Unaoa lini? Wakawa namjibu bado nipo nipo kwanza. Shillah, unaoa lini mzee?
Hata umri wangu nimekutajia ni aibu. Wewe umeoa? No, swali wangu ni vile inaitwa back to sender. Ehe. Yaani meaning ni kwamba umri wangu hauna pressure sana hivyo vitu.
Bado damu changa.
Wala sio kwamba bado damu changa.
Damu inachemka.
Yaani sina pressure na iko kitu. Biblia inasema katika Wagalatia 6 mstari wa 12, aenendaye sana katika roho hatafuata tamaa za mwili. Yaani maana yake ukiwa sana mtu wa kumpenda Mungu unaweza kujibalance at least. Hata wazungu, sio Biblia, wazungu wanasema an idle mind is a devil worship.
Kwa hiyo warembo no kabisa.
Is a devil temple, something like that. Yaani wazungu wanasema kwamba kwa mfano umekaa kijiweni hivi, huna issue yote ya kufanya. Hauna kazi, hauna mishemishe, unaweza kujikuta unavuta bangi. Ndio inapokuwa watu wa vijiweni. Yaani ukiwa huna kitu cha kufanya. Samahani kwa watu mnapenda sana gym. Mimi nahisi mtu anaenda gym mara asubuhi, mchana, jioni, hana issue ya kufanya. Mimi nililipa mwenyewe gym. Nikaacha mwenyewe. Dola 300. Nikaacha hadi leo sijaenda. Kama ni kunenepa na jituni namna kula. Hivi unajua ukiwa na vitu vina keep busy, unaweza usiwaze upumbavu, usiwaze hata umalaya. Yaani hamna mambo ya kiroho, yaani kwa watu ambao umewaona wamefanikiwa. Kuna msemo mmoja anasema hivi, an IQ of a man is inversely proportional to his or her level of sexuality. Unaamini nilienda shule?
Kidogo at least. Kama na hiyo unayo. Mambo.
Kwa hiyo sasa IQ of a man is inversely proportional to his or her level of sexuality. Yaani hata boss akiendekeza mapenzi wanamaanisha kuna level yake itapungua, hata kuna heshima.
Ya kazi, heshima, kila
Kwa maana yake wanachomaanisha tu kitendo cha wewe kufanikiwa, umefungua duka hapo, umeenda hapa, inaonekana kuna namna fulani umejibalance, kuna mambo ya kishenzi shenzi haupo. Kwa sababu pengine hata wewe kama mwanaume mpuzi unaonga hata hela hizo. Kwa maana yake sipo sana kwenye mambo ya mahusiano. Nisha ku yani short awe.
Usha fall in love.
Kufanya love ni kuwa chizi.
Yaani sio na
Kuna mtu mmoja alitaka kunifanya hivyo.
mwanamke.
Lakini mimi ni mwamba kidogo. Haijai kutokea, nataka ni kufanya furaha interview noge, lakini haijai tokea hivyo. Kwa yani kufanya love ulikuwa chizi, unampenda mtu hivi hivyo ndo maana yake.
Wewe unampenda.
Bahari unajua haitunzagi uchafu. Mimi nikipo kama bahari. Yaani nikikutana na uchafu wote, yani uendane na mimi. Yaani lazima ujitenge. Ushaendaga bahari unaona nyasi zimejitenga pembeni. Ndio niko kama mimi. Kwa hiyo mara nyingi hapo nakuwa tu ni mtu wa kufanya interview nikikuona. Unaona mtu anaenda kwa ajili anapata probation letter, vitu kama hivyo. Mimi nimeajiri watu wengi, kwa hiyo najua mambo yote ya kuajiri na kila kitu. Kwa hiyo nikimwona tu mtu impression yake ya kwanza amekuja kula dinner na mimi, ulimi wake uko sawa, baada ya siku tatu katoboa ulimi, say wapi hiyo biashara? Kwa hiyo nikishajua tu hamna biashara basi siwezi kuendelea naye. Kwa hata ukisikia skendo huko mtu anasema yule nabii gani ametongoza wadada Instagram watano, ni ya ukweli. Kwa sababu huwezi pata mwanamke bila kutongoza. Na mimi key namba moja naweza nikajilinda nayo tu. Sijaoa, naruhusiwa. Sasa kama sijaoa naruhusiwa kufanya interview. Naweza kukutana na mwanamke airport.
Tongoza.
Jamani nabii nimemwona amesimama na mwanamke kweli na mtumishi wa Mungu. Ha, unataka ni point tu wewe, Mungu ameniambia tu tukaoane. Lazima upitie stage tatu kabla hujafika kwenye ndoa. Lazima umfanye mtu awe rafiki yako. Lakini stage ya pili lazima mpenzi wako. Stage ya tatu lazima mchumba wako. Stage ya nne ndio anakuwa mke wako au mume wako.
Oh, sasa hivi uko stage ngapi?
Watu wote walioruka stage moja duniani, takwimu inaonyesha watu wote walioruka stage moja tu kati ya hizo wamechanganya, ndoa zao sasa hivi zimeharibika.
Uko stage ngapi sasa hivi?
Kwa hiyo kama labda na mfano labda sio stamina, kwa mfano labda mtu yote ambaye unaona ndoa imemshinda au imeharibika, maana yake kuna stage moja aliruka. Either alitaka kumjengea mwanamke mwaminifu sana, akaenda kuleta uchumba moja kwa moja, hajamfanya kuwa rafiki. Kwa hiyo alitakiwa aanze kuwa rafiki yake. Mwingine kamfanya kuwa rafiki, hajawa mpenzi wake, akaenda kuna uchumba. Ndoa lazima iharibike. Sababu alitakiwa wapendane sana, wao na chemistry moja imeiva. Yaani hata wanaweza kugombana na kusameheana. Lakini mwingine ameenda ya urafiki akaja mpenzi kwenye uchumba akaruka akaenda kwenye ndoa, amuoneshe kwamba amemfurahia sana yeye kuchumbiana. Kwa hiyo kichumba ni kama ukifanya uchumba ni kama pre-marriage. Yaani unamwassume tumeoana, sasa anatukana hivi hata sijamuoa bado nimemchumbia. Kwa hiyo atanifanyia hivi kwenye ndoa. Kwa hiyo kumwona mtu amebadilisha wanawake hata 30 sio shida.
Shida hapa kulala nao, kuwazalisha, kufanya zile ndio shida zinazoongelea. Kwa mimi unasema niko stage ngapi? Nilikuwa naliona swali linakuja.
Stage ngapi ni kwamba sasa hivi unapembua pembua yani kati ya wanawake ambao unakutana nao.
Nafanya interviews sasa hivi.
Kati ya wakoje by the way kwamba ni wacha Mungu sana, shape.
Yaani of course yani mimi sipendi kuambia. Dar es Salaam kuna shida kidogo. At least kuna shida of course, unakutana na mwanamke leo anaamua shangazi yake leo leo au mama yake. Unajua mama yake yuko hai anakuambia so baby mama kafa. Mama kafa. Tunaona leo siku ya kwanza. Yaani mama kafa, natakiwa kesho nipande ndege niende Arusha kwa ajili ya kumzika mama. Hajui mdogo wake na rafiki naye. Aliposema mama kafa nikatoka nje nikapiga simu ya kama tulikuwa tuseme hotelini ya kula. Natoka tu hata restaurant napiga simu ya mdogo wake. Hey, poleni sana na msiba. Msiba upi prophet? Unajua mdogo wake kwa mambo ajira kwa ngozi danganya. Poleni mama yako sikafa. Mama huyo hapo ongea naye kwenye simu, hamna bwana. Sasa kwa yule dada kwa mama yake. Ili tu apate 800,000. Sasa mimi ni mtu ambaye mtafiti sana, kwa sababu nyingine inakuwa nashindwa kuambia niko stage ya ngapi.
Hao wanaonaka Dar es Salaam.
Sasa siwezi kwa nani kwa hukumu wote, maana sijatongoza wanawake wote Dar es Salaam.
Wangapi idadi? 10, 20.
Inawezekana bahati mbaya niliyokutana nayo mimi
20, 30 unakutana nao ndo interview, kwani si interview unaangalia unapima kwa sababu huwezi kwenda direct.
20 30. Of course siogopi hata kama 100 mimi sinaruhusiwa.
Nani anakukataza?
Hamna, Biblia haijaweka limitation ya kutongoza.
Lakini ni mwanamke namna gani unamhitaji sasa?
Kwanza mimi sihitaji hela kwa mwanamke. Nafikiri unaona maisha yangu.
Kwa hiyo hutaki kuwa Mario. Cha kwanza.
Sijawahi. Meaning ni kwamba mwanamke au tu ana heshima. Biblia kwanza inataka mwanamke wa aina gani? Biblia inasema enyi wake watiini wanaume zenu, sio wapendeni. Hamna mwanamke ameumbwa na Mungu kumpenda mwanaume. Kama wewe ni mwanaume unatazama sasa hivi na unamlazimisha mke wangu anipendi, hakuna kuna Biblia sehemu Mungu alisema mwanamke anampenda mwanaume. Hakuna hata sehemu moja. Sehemu zote kuna Biblia Mungu ndo amesema enyi wanaume wapendeni wake zenu. Lakini Biblia haijasema wanaume pia tuwatii wanawake.
Hebu rudia.
Biblia inasema enyi wake watiini wanaume zenu. Lakini pia Biblia inasema wanaume wapendeni wake zenu. Kwa maana yake hamna sehemu, ndio maana wanaume anabaki kuwa kichwa cha familia. Ndoa nyingi sasa hivi zinaharibika sababu ya 50-50. Yaani mwanamke haifai kasoma UK, haifai mshauri, okay nataka business class, sijui nini, haifai kile kitu anajua, hela umeweka kidogo, hey, nataka ni human, anataka 50-50, kila kitu anataka asogee kwenye kampuni aonekane, yani zile anashindwa kujibalance. Hebu kaosha zile sahani mbili bwana, mimi nimechoka. Yaani ajui mwanaume wake anatakiwa mtii. Amuone kama bwana wake, kama Mungu wake. Mimi naonaga Waislamu samani tu katika kitu nitamani kingekuwepo kwenye Kristo hata ndoa nne. Saa nyingine wale wanawake wa Kiislamu wanakuwa na adabu, anakuwa anawaza yule babane kimchezea kile anaenda kuna nini. Kwa sababu mfumo ipo kwenye Biblia, sio nilipoka.
Kwenye
Ipo okay, mtu alipiga wake wanne. Yakobo na ambaye ni Israel, na sisi ndo tunaheshimu kwamba uzaliwa wa Yesu umetokana na Yakobo. Yakobo alikuwa na wake hao wanne.
Wanne.
Mmoja alikuwa anaitwa Lea, mwingine alikuwa anaitwa Rachel, Raheli kwa Kiswahili. Mwingine alikuwa anaitwa Bilha, mwingine anaitwa Zilha. Kwa hiyo maana yake tena hata wafanyakazi, alioana na wafanyakazi, mjakazi wa Rachel.
Wangapi?
Meaning ni kwamba mwingine alikuwa dhaifu wa macho Lea. Hii ni Mwanzo sura 29 mstari wa 11. Biblia unajua mimi yote nimei.
Najua hapo, najua ndo tunaenda.
Kwa hiyo meaning ni kwamba ninachotaka kukimaanisha kwamba hii ni Mwanzo sura 29, ukisoma yote mstari wa 11 utaona Yakobo ameenda kwa Labani, anaambiwa sasa. Anamwona Rachel mzuri wa umbo. Anamuona kabisa Biblia imeweka wazi, yani kwa na afu Yakobo amekuwa mjanja, akaambia chagua.
Ana zigo yani.
Akasema nataka Rachel.
Zigo.
Sababu Lea alikuwa ni dada mtu, dada yake na Rachel, lakini macho yake yalikuwa kama na makengeza. Dhaifu, Biblia inasema hivyo. Inawezekana alikuwa na mzigo na yeye, lakini macho yale
Macho yaliita yani. Kumbe
alikuwa yani ana Biblia inasema hivi, Raheli alikuwa mzuri wa umbo, Lea alikuwa na macho dhaifu. Yakobo akampenda Raheli. Kwa maana yake Yakobo definitely alikuwa anapenda umbo lile. Biblia sio mimi. Tunaweza tuka confirm ni Biblia.
lakini ya
Kwa hiyo sasa meaning ni kwamba kuna kuchagua mwanamke au kuamua kuingia kwenye mahusiano, kama unanifuatilia kupitia Bongo5, lazima uwe makini sana, kwa sababu hakuna elimu ngumu duniani kuliko zote kama elimu ya ndoa, kwa sababu elimu zote duniani huwa unasoma ukimaliza unapewa cheti baada ya kufaulu, lakini elimu ya ndoa unapewa kwanza cheti kanisani ama msikitini. Baada ya kile cheti ndio unaanza yale masomo yake, maana ndio unaanza ndoa. Sasa ile elimu ni ngumu sana, unaanza kupewa cheti kwanza.
Ya unaaminiwa kabla ya kazi.
Okay.
Kwa lazima uwe makini sana.
Okay. Kama ulivyosema alikuwa na wake wanne, unatamani pia wake wanne?
I see. Mafuta ya Roho Mtakatifu yatashukaje? Siwezi kumkosea Mungu kiasi hicho.
Lakini lazima kuitokea hiyo kwenye maandiko na
Wewe Yasini ni Muislamu. Of course
ikitokea kwako wewe, ikitokea kwako na maana huwezi kufanya hivyo.
siwezi kumdhalilisha Yesu kiasi hicho. Ni makumi nife. Au ni makumi hata ingetokea hata nisingeoa. Kuoa wake wanne. Biblia inasema kama jicho.
Lakini unatamani Waislamu tunavyofanya.
Nimesema hivi pengine ile ya Waislamu imejenga heshima kwa wanawake, sababu wanawake wengi huwa hawatii wanaume zao, sasa hata wa Kikristo wanakuwa na jeuri fulani, sababu mfano ndoa ya Kikatoliki ni mpaka mtu afe. Kwa mtu anaweza kaika jeuri kwa mwanaume wake, sababu atafanya nini ili gorofa letu wote. Anamdharau, ampikii, anaweza akamjibu vibaya. Pengine zile za Kiislamu mtu anakuwa na hisia anything can happen at any time. Kwa hiyo sijamaanisha kwamba mimi natamani, hapana. Biblia inasema kama jicho litakulazimisha ufanye dhambi, basi ni mara 10 uling'oe. Maana ni vizuri sana kwenda mbinguni chongo kuliko kwenda jehanamu na macho yote mawili. Kama mguu utakulazimisha kufanya dhambi, ni mara 10 ukate. Maana ni vizuri sana kwenda mbinguni kiwete kuliko jehanamu kwenye mateso na miguu yote miwili. Kama mkono, hivyo hivyo Biblia ndio imesema hivyo. Kwa kama mimi nina roho ya kuoa wake wanne, mara 10 nife kuliko nikose maisha milele, alafu kwa sababu tu ya kuridhika duniani ambapo muda wote nakufa.
Au tumfanye jamaa shukrani.